Dirisha dogo la usajili kwa mashindano yaliyo chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF linatarajia kufunguliwa rasmi mapema mwezi ujao Disemba, ambapo timu mbalimbali zitakuwa na nafasi ya kufanya maboresho ya vikosi vyao kwa kuacha baadhi ya wachezaji ambao hawajakuwa na mchango mkubwa na kuongeza wachezaji wengine bora zaidi. Kanuni za mikataba ya wachezaji inaruhusiwa wachezaji ambao wamesajiliwa na mkataba miezi 6 kuwa huru kufanya mazungumzo na timu yoyote inayowahitaji na hata kufanya nao makubaliano ya awali. Ninakuletea baadhi ya mastaa wa Simba na Yanga ambao kuendana na taarifa rasmi ambazo zilichapishwa kuhusu mikataba yao mpaka dirisha dogo watakuwa wamebakisha miezi 6 tu. Hivyo watakuwa sokoni na wanaweza kufanya mazungumzo ya kimkataba na timu yoyote itakayowahitaji. Ikumbukwe baadhi ya wachezaji kwenye listi hii tayari wapo kwenye mazungumzo na mabosi wao kwa ajili ya kusaini mikataba mipya. Stephane Aziz Ki, baada ya kuwa na msimu uliopita kupanda na kushuka, msimu huu amekuwa moto wa kuotea mbali ndani ya Yanga na kuwa uti wa mgongo wa mafanikio ya kocha mpya Mwargentina Miguel Gamondi. Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Nzengeli kwa pamoja wameundwa combination kali ya ushambuliaji ya Yanga ambayo imepewa jina la Mapu. Msimu huu kwenye Ligi Kuu Bara pekee Aziz Ki amechangia upatikanaji wa mabao 9 akiongoza safu ya ushambuliaji kwa kufunga mabao 7 na kuasisti mara 2. Aziz Ki alijiunga na Yanga kwa mkataba miaka 2 wenye kipengele cha kuongeza, hivyo mpaka kufikia dirisha dogo la Januari atakuwa amesalia na miezi 6 tu ya mkataba sasa, hivyo yuko huru kuongea na timu yoyote. Nasoro Kapama, kiraka wa Simba ambaye alijiunga na timu hiyo kwa mkataba miaka 2 akitokea kwenye kikosi cha Kagera Sugar kupitia dirisha kubwa la usajili Julai 11 mwaka 2022. Tangu amejiunga na Simba amekuwa hana nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza na mkataba wake wa sasa mpaka kufikia kufunguliwa kwa dirisha dogo mwezi ujao utakuwa umesaliwa miezi 6 tu na anaweza kufanya mazungumzo na timu nyingine. Jonas Mkude, huyu alijiunga na Yanga kupitia dirisha kubwa la usajili la mwezi Agosti mwaka huu akitokea ndani ya kikosi cha Simba. Licha ya kwamba dili lake halikuwekwa wazi, lakini tunafahamu Mkude alisaini mkataba miezi 6 ndani ya Yanga. Nyota huyo ana kazi kubwa kuwashawishi mabosi wa Yanga kumpa nafasi ya kusalia kwenye kikosi chao kwenye dirisha dogo, hususani kwa kuwa amekuwa kwenye wakati mgumu wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo chini ya kocha Miguel Gamondi. Skudu Makudubela, hii ndio namba 6 ya Yanga ambayo ilizungumzwa zaidi kupitia dirisha kubwa la usajili mwezi Agosti mwaka huu, ambapo alijiunga na Yanga akitokea ndani ya kikosi cha Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Skudu alirithi jezi nzito aliyekuwa kiungo mahiri wa Yanga Feitoto ambaye ametimkia ndani ya kikosi cha Azam. Taarifa za ndani kutoka Yanga zinaeleza kuwa Skudu alisaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza. Kama ilivyokuwa kwa Jonas Mkude, Skudu naye anaonekana kupitia wakati mgumu kupata nafasi ndani ya Yanga na kumekuwa na taarifa huenda Yanga asiendelee naye kwenye dirisha dogo la Januari. Moses Phiri alijiunga na Simba kupitia dirisha kubwa la usajili Juni 14 mwaka jana na kusaini mkataba miaka 2 akitokea ndani ya kikosi cha Zanaco ya Zambia. Akiwa kwenye msimu wake wa kwanza alianza vizuri na kuifungia Simba mabao 10 kabla ya kupata majeraha na kukosa sehemu kubwa mechi za Simba msimu uliopita. Baada ya kurejea uwanjani msimu huu kumekuwa na taarifa nyingi za ugomvi wake na baadhi ya watendaji wa Simba ikitajwa ndio sababu kubwa ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha timu hiyo mara kwa mara. Kufikia kwenye dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa mwezi ujao, Phiri atakuwa amesaliwa na mkataba miezi 6 tu na tayari baadhi ya timu kubwa za Tanzania na nje zinatajwa kufukuzia huduma yake.